Padri Paulo Kagoro, mshangwera wetu, Mheshimiwa sana Father Tommy Chan, paroko wa parokia ya Bukene, mapadri ndugu zangu na waumini wote, Kristo tumaini letu, Kristo. Basi tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa ndugu yetu, kijana wetu anapofanya leo misa yake ya shukrani katika parokia yake, masomo yetu yanatueleza zaidi yale tunayopaswa kuyafanya kwake na yale yeye anayopaswa kuyafanya kwetu. Somo la kwanza, Mtume Paulo anavyoeleza kwa Tesalonike, anaonyesha umuhimu wa kuwa watu wa wenye heshima kwa viongozi wa kiroho, kuwaheshimu viongozi wa kiroho. Heshima kwa viongozi wa kiroho sio hiari, ni lazima. Na ndiyo maana anaonya vikari jamii ya waamini ambao anaona kwa nyakati zile kiasi fulani heshima kwa viongozi wao wa kiroho inakuwa kama inapungua. Na inapungua kwa sababu wanaona wakati fulani labda baadhi ya mapungufu kwa wale viongozi wa kiroho wanaowaongoza. Kwa hiyo anaeleza vizuri sana kwamba hatumheshimu padri kwa sababu tu ni mkamilifu au mtakatifu. Padri haheshimiki kwa sababu tu ni mkamilifu au ni nani? Mtakatifu. Padri anaheshimika kwa sababu anatekeleza kazi ya Mungu kwa ajili yenu. Yupo kwa ajili ya kutekeleza kazi ya Mungu kwa ajili yenu. Kumbe ule utekelezaji wake wa kazi ya Mungu kwa ajili yenu ndiyo unaompa hiyo heshima. Na kila mmoja wetu ampe nini? Ampe nini? Mbona amekuwa pole? Amheshimu. Hata kama leo mzee Kagoro si hapo, wewe ulimzaa, lakini leo nao unageuka unamuita baba. Mama Kagoro hapo ni wewe uliyemzaa, lakini akija nyumbani si yuko wapi? Wewe kusema tu we Kagoro, baba amefanyaje? Kwa hiyo anapata heshima hiyo kwa sababu ya kutekeleza ile kazi ya Mungu aliyowekwa kuihudumia kwa ajili yenu. Kwa hiyo ndio wajibu ambao sisi tunaoongozwa na viongozi wa kiroho tunatakiwa kutekeleza, kuwapa heshima, si kwa sababu ya ukamilifu wao, bali kwa sababu ya ile kazi ya Mungu wanayoitekeleza kwa ajili yenu. Anastahili kupewa heshima. Hata mimi ni mwanafunzi wangu, lakini leo siwezi tena nikarudi kwa, lazima nimpe tu heshima. Hakuna kusema tena Hiyo iliishia seminari. Kwa hapa atapewa heshima anayostahili kama padri, lakini na yeye anatakiwa sasa atengeneze mazingira ya kuheshimiwa na wale anaofanya nini? Anaowaongoza. Ndugu wangu Padri Kagoro, kuwa padri wakati unatafuta upadri unaona ni kazi, lakini mimi kwa miaka niliyokaa nimekaa ya kutosha, si haba. Lakini kuwa padri sio issue. Mimi nikuhakikishie mdogo wangu, kuwa padri sio issue. Issue sasa ni kuishi ule nini? Upadri. Hapo ngoma nzito. Kuwa padri sio issue, si shule tu. Unapiga makaratasi, unazuga kwetu warezi, umepita. Sasa kazi yenyewe ni kuishi nini? Upadri.
Hata wanandoa wanaambia kutafuta mchumba, wanasemaga hii ni issue. Issue sio mchumba. Kuishi hiyo ndoa yako hiyo. Hapo vipi? Ndio mtafutano unapoanzia. Kwa hiyo ndio maana upadri kwa kweli hauzoeleki. Mimi leo nikuhakikishie, ukisikia padri anasema amezoea upadri, ana matatizo au hajautafakari. Upadri hauzoeleki, hata ndoa haizoeleki. Ndio maana kuna watu wanaachana vikongwe, watoto wanauliza hii bibi na uzee huu unaenda wapi? Ah, na mwacha. Havizoeleki. Na upadri hauzoeleki. Ndio maana unaweza ukaacha. Mimi nakumbuka sisi tulipadishwa na padri mmoja miezi 6 tu akapita mbio wima. Tunaanza kumuuliza vipi? Miezi 6 ngoma ikasokota. Kwa hiyo watu tunaweza tukakushangilia hapa we, mbwembwe nyingi, ngoma watu wamepiga vigelegele mpaka wanakaa POP yako. Miezi mingapi? Sikia ngoma imekusokotea. Kuwa padri sio issue. Issue ni nini? Kuishi huo padri wako. Kwa hiyo hilo ndio ambalo sasa hivi unalotakiwa ukapambana nalo. Ulichokitamani umekipata, sasa kukiishi kile ulichofanyaje? Ulichokitamani. Na watu tunatamani kuona hicho. Ulitamani kuwa padri, sasa leo ni padri, tunataka tuone huyu padri wetu ni padri wa aina gani? Ni padri wa aina gani? Kwa hiyo ndio hiyo la kwanza. Lakini sisi kama waumini, heshima kwa viongozi wetu wa kiroho. Na anasisitiza hilo. Hatuwaheshimu kwa utakatifu na ukamilifu wa maisha yao, bali tunawaheshimu kwa kuwa wanatekeleza kazi ya Mungu kwa ajili yenu. Na hata kama unamwona padri ana mapungufu ni yake, lakini wewe heshima iko pale pale. Tumsifu Yesu Kristo. Padri milele amina, piga na goti la promotion. Heshima hiyo anahitaji, kwa sababu anatekeleza hiyo kazi kwa ajili yenu. Lakini kazi kwake sasa, katika somo la kwanza yeye anaambiwa afanyeje? Kama padri, somo la kwanza hilo, masomo yote atafakari vizuri. Kazi yako ni kuwashughulikia watu wa Mungu kwa hekima, upendo na subira. Narudia tena mzee. Washughulikie watu wa Mungu kwa nini? Kwa hekima, upendo na nini? Na subira. Huwezi ukafika mahali ukataka wote watu waokoke wawe watakatifu, utafariki na pressure. Huwezi ukafika parokia yako ukasema wote wenye vimada watafunga ndoa, utalia chumbani peke yako. Kumbe wahudumie watu kwa Mungu kwanza kabisa kwa hekima. Kwa hekima. Hekima itakusaidia wewe kupambanua kundi ulilokabidhiwa. Hawa niende nao kwa mtindo gani? Hawa niende nao kwa utaratibu upi? Kadiri ya sheria na taratibu za nini? Za kanisa. Hekima yako ikuongoze. Lakini kingine, upendo wako usio na mipaka ukuongoze. Lakini pia uwe na subira. Uwe na nini? Hey, ndio maana hata Yesu, wewe rusha neno la Mungu kwa wakati wake, mambo yatafanyaje? Yataenda. Utahubiri leo, baada ya miaka 3 wanarekebisha ndoa. Subira huvuta nini? Vinginevyo utagombana na watu kila siku na utaonekana mkorofi. Kwa hiyo ndio kazi yako, wajibu wako. Hawa wanakuheshimu wewe, lakini wewe uwahudumie kwa hekima, upendo na subira, ukizingatia mahitaji yao, hasa yale ya kiroho, na pale inapowezekana yale mahitaji ya kijamii wanayoyahitaji katika parokia uliokabidhiwa. Lakini lingine, jifunze kuwatumikia kwa furaha. Hii ndio changamoto ya upadri, ndugu yangu. Jifunze kuwatumikia watu kwa nini?
Kwa furaha. Leo una furaha, lakini utakaa siku mbili parokiani tutakukuta mdomo wa chini umerefuka kuliko wa juu. Na unaoenda kuwahubiria wala hizo vurugu zako wao hazijui. Kumbe kila wakati jifunze kuwatumikia watu, kuwahudumia watu. Kwa nini? Kwa furaha. Unafika hapa mwenyewe umenuna, tunaanza kwa jina la Baba na la Mwana, pumbafu. Sasa hawa wanafahamu matatizo yako. Hudumia watu kwa furaha, hata kama umepishana na paroko wako, umepishana sina msaidizi namba 2, hayo ni yenu. Hizo sarakasi zako. Wewe fika pale wahudumie watu wa Mungu. Kwa nini? Kwa furaha. Watoke kila mtu kwa furaha. Kama mimi unaniona, ushaniona na nuna. Shauri yako. Shauri yako. Wewe umekaa na mimi miaka kutosha. Na kina Tesha, kina Mashani. Mshaniona na nuna. Hata mkinivuruga tunapigana makofi alafu tunaambia kama kawa twendeni uwanjani. Kesi imefanyaje? Watumikia watu kwa nini? Kwa furaha. Padri mwenye furaha ni kivutio kwa wale unaofanyaje? Unaowaongoza. Ndio maana hata Yesu hakuwa anahudumia kwa hasira, kwa furaha. Ogopa sasa padri umejaa hasira kila wakati. Unagongewa chumbani unatoka tu. Nini? Unajua alikotoka? Unajua akapata pancha ngapi mpaka kufika parokiani wewe? Kuna matatizo ya mapadri. Unanuna, ulilazimishwa kuwa padri. Na ndio maana maaskofu wana akili, wanatuuliza kwanza, unataka kufanya nini hapo? Nataka. Sio mara moja wanakuongeza promotion. Unataka, nataka. Unanuna nini? Wahudumie watu wa Mungu hawa kwa nini? Kwa furaha. Furaha yao inakuwa furaha yako. Hata kama una changamoto kiasi gani, zisiingie katika utumishi wako, hilo liepuke. Hata kama umevurugana na askofu, umevurugana sui na nani, sio kwenye misa. Misa ni ya Yesu, hujavurugana na Yesu aliyekuita. Shusha nondo zako. Kwa nini? Tiririka, wabariki watu wa Mungu, rudi chumbani kalie. Sisi huko hatupo. Wewe utajua mwenyewe huko. Chumbani kalie. Lakini walau watu wa Mungu umewatumikia kwa nini? Ndiyo anachosema somo la kwanza hilo. Jifunzeni kuishi maisha ya furaha na amani na watu wote. Kama padri, jifunze kuishi maisha hayo ya furaha na amani na watu wote. Amekuja msomi kwa furaha, amekuja ajui kusoma kwa furaha. Umeuliza swali la kijinga, mjibu kwa furaha. Niliwaambia Jumapili, mimi nilipokuwa chuo kikuu niliulizwa swali la kijinga sana. Mtu mmoja akaniuliza, mimi nilikuwa nasoma hesabu na physics. Sema hivi wewe kijana, yaani na elimu yako yote ya hesabu na physics umeacha na kuoa, halafu unamhangaikia Mungu ambaye hata hujawahi kumuona. Una akili wewe? Unamjibuje? Mwanachuo amekuja vizuri, mimi kajua anauliza swali la msingi. Sasa mimi nilikuwa nakuona nikafikiri sio padre, kumbe na wewe ni padre. Bado kijana mdogo hivyo, na physics, na hesabu, unahangaikia kisichoonekana. Una akili wewe? Maona anauliza swali kwa watu wa namna hiyo nao wapo, lakini na wenyewe wajibu kwa nini?
Sio unaanza pale pumbafu. Na mimi nikamuuliza tu swali moja kidogo tu, nikamuuliza hivi na wewe nikuulize, njaa ulishawahi kuiona? Eti nyie mlishawahi kuona njaa? Mnahangaikia tumbo au muhangaiki? Vinginevyo Tommy Shani airishe kupika kama kuna maswali mengine unaenda hivyo hivyo na hoja ya hesabu. Amesha kufundisha bamu. Kuna mtu ambaye ameshaiona njaa, ila kutoiona njaa haipo. Ipo haipo? Mnaihangaikia au hamuihangaiki? Mna akili nyie? Hata kiu mlishaiona? Kuna mtu alishaiona kiu? Ulishaigusa? Nani hangaiki kutii kiu yake? Mnahangaika au muhangaiki? Mna akili? Na kiu ziko mbalimbali, hizo sizitaji sasa. Kila mtu ana kiu yake, lakini kila mtu anahangaika kwa ajili ya kiu alishaiona. Ndio. Kwa hiyo watumikie watu wa Mungu kwa nini? Kwa furaha. Furahi, watumikie watu kwa Mungu kwa furaha. Lakini pia jenga mahusiano yako na Mungu. Sali mara kwa mara. Ndivyo anavyotuambia somo lile la kwanza. Sali mara kwa mara. Na katika Injili, nimekupa Injili hiyo, kwa kweli imebeba sana ujumbe wa hicho ulichokitaka. Wana wale wa Zebedayo wanaenda kwa Yesu na mbwembwe kabisa, wanataka wawe juu ya wenzao. Na wewe hapa mko 8. Mko ngapi? 9 si 8. Haya. Na wewe unaweza ukatamani uwe juu ya wenzako. Lakini wanasukuma na tamaa ya nini? Ya kuwa juu ya mamlaka, wawatawale wenzao, wawe na mamlaka makubwa kuliko nani? Wenzao. Wanafikiri watapata heshima kubwa kuliko nani? Wenzao. Lakini Yesu anawapa picha tofauti ya kile wanachokitamani. Na leo mimi nakupa picha ya upadri, sio tu katika uzuri wake. Upadri ni mzuri, lakini una magumu yake. Upadri ni mzuri, lakini lazima ujue pia kuna changamoto zake. Na changamoto zenyewe usipozielewa mapema zitakufanya au upate stresi katika umri mdogo wa upadri, au unakunywa pombe chumbani, unamaliza kule konyagi, keivanti, au ujifungie chumbani unalia, au uwe padri wa kulalamika lalamika kwa kila mtu kwa sababu umeshindwa kuhandle changamoto za nini? Za upadri. Au zitakufanya uwe padri usiye na furaha wala amani. Zipo nyingi. Upadri ni mzuri, una changamoto zake. Na changamoto ya kwanza mapadri wanaokutana nayo, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwanza ni kundi la watu wanaoongoza. Ni changamoto. Leo anakupigia vigeregere hapa, lakini ukianza kuwaongoza ni changamoto. Changamoto yao katika maisha yale ya imani ya kwao, imani yao ni changamoto. Sasa imani inashuka kila wakati. Wanataka injili ya mafanikio, wanataka miujiza. Uongo uongo? Mnatamani nini? Hao waumini wa leo unaoingia nao wote wanatamani injili ya mafanikio, sio injili ya kuambia utakatifu wa maisha.
Juzi hapa nilicheka sana, mchungaji amewashikisha waumini kanisa zima viboko, na wameshika, eti wanampiga roho wa umaskini chini, piga viboko pa, na kanisa zima na wamekazana kupiga roho wa umaskini atoke, pa, toka toka toka. Ndio changamoto unayokutana nayo ya kwanza. Waumini hawa, habari za utakatifu wa maisha utagombana nao. Wanataka wahubiriwe kile wanachopenda. Uwaambie wanachopenda. Ukishawaambia wasichokipenda hawaji kanisani. Uongo uongo. Mnapenda muambiwe nini? Mnapenda muhubiriwe nini? Kile unachokipenda. Ndio maana mkiwa mapadi watatu wawili utasikia tu, father fulani bwana, yeye yuko poa. Sio poa kwa sababu nyingine. Walau anawabembeleza bembeleza, hawapi dozi. Wewe ukitoa dozi inayogusa maisha yao, vichwa chini. Wanataka wahubiriwe kile wanachofanyaje? Wanachokipenda tu, wanachotaka ndio wanataka wasikie kwenye masikio yao. Ndio maana leo utaangalia ma TV na nini, wale wachungaji wengi wa michongo wanawapa kile wanachokipenda. Unaona wote wanaruka, raha mstarehe, hakuna kutubu, ni habari za hela tu. Nyosha simu upate hela, pokea napokea. Unaangalia hata buku huna, zuku linakamata hivi. Ndio waumini wa kwanza unakutana nao. Lakini ya pili utakachokutana nacho ni maisha kati yako na mapadri wenzako. Moja niliwaambia mama amekasirika sana kwenye maisha ya ndoa, anaona tu mwenzake mabaya. Nikamwambia, we mama, we umekamilika? Eti yupo aliyekamilika hapa? Wewe unayelalamika hujakamilika, na yule unayemlalamikia hajafanyaje? Sasa hapo kuna perfect relationship. Wewe mwenyewe hujakamilika. Au Kagoro, wewe umekamilika? Wewe ni mkamilifu? Mdogo wangu utafariki haraka, ili lijue mapema. Unaishi na padri hajakamilika na wewe mwenyewe hujafanyaje? Hata kwenye ndoa ni hivyo hivyo. Unataka ndoa iwe ya raha mstarehe, wewe umekamilika? Mume wako kakamilika? Wote hamjakamilika. Alafu mtengeneze kilichokamilika, inawezekana? Hayo mahusiano utayakuta mbinguni kwa Mwokozi. Huku duniani kinachotufanya tuishi ni kuchukuliana, kuvumiliana na msamaha. Kuishi. Utaishi jumuiya yote ya mapadri. Mchukulie padri mwenzako alivyo, mvumilie, amekukanyaga, msamehe. Na la mwisho namalizia, yasiwe mengi sana. Hawa wana wa Zebedayo hawa walivyoenda kwa Yesu wakaomba pale, wenzao wakaanza kuwasema sana. Wakaanza kuwasema wana kiherehere. Upadri baba, kubali kusemwa. Utasemwa sana. Katika maisha yangu haya machache ya upadri utasemwa sana. Ufanye vizuri utasemwa, ufanye vibaya utasema, usipofanya kabisa simewasikia. Ni maisha ya kusemwa. Fanya, utasemwa sana. Wambea watakusema. Kamati ya umbea mpo? Wapo. Wambea oye. Wapo. Kuna waumini wana juhudi ya kutaka kujua kila kitu kwa padri, apate cha kusema. Kwa wambea watakusema. Na mimi nawashukuru Mungu kuweka wambea. Nafikiri bila wambea watakatifu watakuwa wachache sana, na wazidi kuongezeka, kwa sababu Rafiki wa kweli nafikiri ni Mbeya. Wambea ni rafiki wa kweli, japo hatuwapendi. Nani anampenda Mbeya? Haya, Wambea watakusema, ndugu zako nao watakusema. Una ndugu hapo watakusema hajaoa, hana familia, tunamuomba hata 200, mdogo wake sekondari anatuambia hana tayari. Watakusema. Kwa wanavyojua wewe upo pale, hela yako haitumiki, ni kunyoosha tu. Baba, binamu yako yule bibi yako na shangazi yuko hapa sasa, ndo anaanza preform 1 200,000. Ukisema huna, wamekusema. Mapadi wenzako watakusema, masista watakusema. Wapo hapo wanajua kila pale, huyu kamati ya makatekista wako hapo, ndio hatari. Kaparoko kanyimi. Kila mtu atakusema. Wanakuwa nao wako pale. Ukiwaambia piga ngoma kwa utaratibu, wanaona watakusema. Usikatike kiuno, hapa ni ibada, utakwaza wananchi, watasema. Kwa hiyo utasemwa sana. Kama hutaki kusemwa usiwe padri. Na usiposema tena kama padri una tatizo. Yaani huwezi ukafurahia eti mimi sisemwi, sio sifa. Maana yake ueleweki. Wanaishi na mtu haeleweki. Kwa nawaambia watu, kama mtu anakusema wala uko kwenye moyo wake, ndio maana anafanyaje? Hawezi kusema kama uko kwako kwenye moyo. Shukuru kusemwa. Sasa kuna padri akisemwa ndio mahubiri yote yanamwangukia aliyemsema. Pumbafu, mnanisema, wamseme nani sasa? Hata Yesu mwenyewe hakusemwa. Sasa kama Yesu alisemwa, wewe nani? Na Yesu hakuishia tu kusemwa, yeye mwenyewe aliombwa asemwe. Anawaita, anauliza, watu wananisema mimi ni nani? Alitaka asikie nini? Usiwe kama mtu ameoa mke wake alafu anajisifia, mimi mke wangu ni pwata, nikirudi saa 8 usiku anisemi. Hiyo ni sifa. Hata nikirudi alfajiri, wewe shauri yako umeoa tikiti, mimi nimeoa anisemi. Ukifikia mke wako akusemi, hiyo ndoa ilishaisha. Na wewe padri kusema utasema mdogo wangu kama wamekusema. Cha kwako usipambane na yule anayefanyaje, anayekusema. Wewe pambana na kile kinachosemwa juu yako. Ndio hao wana wa Zebedayo walivyoona, waliposema moto kawaka, wakakaa kimya. Ulisikia wameomba tena kwamba walirudia kwa Yesu tena, tunaomba mmoja akae upande. Walipokula za uso basi wakatekeleza yale waliofanyaje, waliosemwa, wakatulia kimya mpaka wakafariki. Uliwasikia? Walitekeleza kile walichofanyaje. Na sisi makosa tunayoyafanya, unaposemwa wewe unaenda kupambana. Usipambane na yule anayekusema, pambana na kile kinachofanyaje. Hao watu ni neema ya msaada. Kubali wakuseme, ala, unapata kumbe wananisema hivi, pambana na hicho wanakusema. Tumsifu Yesu Kristo.